Habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.
Ni mwendelezo wa exclusive kali. Hii ni usiku wa manane, lakini kwa sababu tunafanya hivi kuhakikisha ya kwamba tunakupa kila ambacho unakihitaji na ni kizuri kwa macho yako na masikio yako na moyo pia. Hizi ni taarifa njema kutokea hapa eneo ambalo wana shoot Snake Boy. Yeah. Elnino, that's my name. Instagram ELNINO_poison voice. Tutakuwa umetisha sana. Make sure umesubscribe kwa YouTube channel yetu @BinaTV. Hapa niko na Chibu au jina lingine tunahitaji lile, umri sasa umeenda, ila tuishi na Chibu, inakuwaje?
Safi, kwema kama kawa.
Kama kaa. Hongereni kwa kazi nzuri.
Tunashukuru sana.
Ni moja kati ya series ambazo kwenye YouTube sasa hivi ziko on trend, yani tunazifuatilia. Wale wenye library watu wanaenda wananunua, wanaenda kutizama kwenye TV yao, kwenye simu na vitu kama hivyo. Hivi how do you feel? Yani unajisikiaje kuona kwamba ni moja kati ya watu ambao mmeshiriki kwenye kazi ambayo jamii imepokea kwa ukubwa?
Kwanza ni kitu kizuri sana, ni kitu kizuri sana na ni kikubwa sana. Lakini pia sisi hatubahatishi kufanya. Kwa hiyo hata wakati tunaiandaa tulikuwa tunajua mapokezi yatakuwa makubwa sana. Kwa hiyo sisi kama ambao tumeandaa, lakini pia kama tumeshiriki katika Snake Boy, tumejivunia, yani tumejivunia kiukubwa sana, yani tumejivunia kwa sababu of course tulikadiria mapokezi, lakini mapokezi yamekuwa makubwa sana. Kwa hiyo sisi we are so proud of it na tunaendelea. Yeah.
Sawa, nipe kidogo experience ya wewe au namna ambavyo wewe ulikutana na Clam mpaka jambo likawa hili, au ni na wewe pia ni miongoni mwa watu ambao walifanya kama audition au ilikuwaje?
Mimi na Clam tulianza wote tangia akaunti inafunguliwa ya Clam Vevo kwa mwaka 2017. Mimi nilikuwa nafanya harakati zangu za kushuti na Clam alikuwa anafanya harakati zake za kushuti. Lakini sisi wasanii huwa tunashirikiana. Kwa katika kushirikiana tulikuwa tunafanya tu ki Instagram, Facebook kipindi hicho najua zile. Ya, tukakaa tukaona kwa nini tusijaribu na YouTube. Kwa hiyo tukafungua akaunti ya Clam Vevo. Tukaposti movie yetu ya kwanza inaitwa School Love. Movie moja tu, kwa sababu combination ilikubali, kila mtu ameweka baraka zake, ikafanikisha kila kitu, tukaanza kulipwa, tukaanza kununua vifaa vyetu na maisha yakaendelea hivyo. Lakini katikati hapa kidogo kuna changamoto zilitokea, kwa mimi nika stop. Nilistop na namna ya kuzisolve nilihitajika mimi niende kusoma. Kwa hiyo nikaenda nikasoma masuala ya production, masuala ya kuigiza, masuala ya nini, ili mradi sasa nitakavyorudi tuje tufanye kitu kwa ukubwa zaidi. Kwa hiyo mwanzo tulikuwa tunafanya local, lakini baada ya lakini tulikuwa na talent pia, bila elimu kidogo kuna kitu kitamiss.
Talent peke yake.
Kwa hiyo mwisho wa siku nikaenda nikasoma, nikarudi mwaka 2022. Kurudi mwaka 2022 ndio tukaanza na Balala Big Boss. Wenzani unaifahamu Big Boss. Tukiongelea Best Friend unaifahamu. Tukiongelea Mistake pia unaifahamu. Tukiongelea Snake Boy unaifahamu. Kwa hiyo unaweza kuona kitu gani kilikuja au kitu gani tulikitafuta. Yeah, nadhani ni hivyo kwa ufupi. Mpaka sasa tunaendelea kufanya kazi wote kwa pamoja.
Sawa, niibie siri kidogo. Umesema uli break kidogo ukaenda kusoma. Ulienda kusoma kwa maana ya nje ya Tanzania, ulienda kusoma hapa Tanzania, ilikuwaje?
Nilisoma hapa hapa Tanzania. Nilisoma hapa Tanzania vyuo vyote, nikafanikisha kupata baadhi ya vyeti. Kuna cheti kimoja cha kompyuta kinaitwa ICDL, wanakitoa UDSM pale, inaitwa International Computing Driving License. Ni leseni ya uendeshaji shughuli za kikompyuta. Lakini pia still tuna ndoto. Tunaamini pekee hii elimu niliokuwa nao haitoshi. Kuna sehemu tunatamani tufike na tumeshaambiwa ili ufike hapa lazima uwe na elimu kiasi fulani. Ili ufanikishe lazima ufuate utaratibu ambao wengine wameuweka. Kwa hiyo kuna muda tutafika, tuna mpango kwenda kusoma pia nje wote. Ya, wote tutaondoka wachache kwanza kwenda kusoma. Baada ya hapo wengine pia watatufuata tena kidogo kwenda kusoma, then tutaingia duniani kwa sababu sisi target yetu ni duniani. Kwa hiyo tumeshafanya survey na tupo kwenye hizo hatua za kwenda kusoma nje wote.
Sawa, speaking of duniani, unafikiri ni kitu gani labda nashindwa kuliweka ili vizuri, tunachelewa, Tunakwama. Unafikiri ni kitu gani kinasababisha hicho kitu, yani kwamba huko duniani tunaenda lakini kwa uchache, kwa sababu kama Netflix ambayo ni platform kubwa, ni Idris ndo tunamuona kidogo mara mbili mara tatu, yani anajaribu ya kwanza, ameenda tena ameenda tena, lakini hatuna ule ukubwa wa kucompare na watu kama Nigeria. Wakati tuko off mic nilikuwa nikipiga story kwamba kuna movies za Nigeria ni za kawaida tu, lakini ziko Netflix. Sisi labda tuna kitu gani hapo kinatuchelewesha?
Cha kwanza ni elimu. Mafanikio hayaji kwa kubahatisha. Na siku hizi kila kitu kiko wazi. Ili upeleke movie Netflix, kuna utaratibu lazima ufate. Na sio wa wazi kwamba eti lazima utoe rushwa. Hapana, unaenda au unafanya mawasiliano, unakwambia ili movie yako tuipokee, tunahitaji kigezo hiki na hiki, sauti iwe picha, sauti iwe na vigezo hivi, picha iwe na quality hii, kuwe na hiki na hiki na hiki. Sio, unaelewa? Lakini ukishaambiwa hizo taratibu, tunarudi pia cha pili ni pesa. Watu wengi sana wanatamani kupeleka movie Netflix na sehemu nyingine hizo Showmax, si Showbox, Box Office, sehemu nyingi sana ambazo watu wengi wanatamani kupeleka movie zao. Lakini vile vigezo au ule utaratibu unahitaji pesa. Tukishaangalia quality ya 6K tayari unatakiwa u advance production yako, utumie kamera ambayo ina shoot 6K, si ndio? Na ni gharama. Lakini umeona sisi tumeweza ku afford. Umeona sasa hivi tuna 6K Pro. Sio 6K tu, 6K Pro. Yeah, sio ya kukodisha kama wengine wanavyofanya. Ni ya kampuni. Kwa hiyo tulifanya mawasiliano na watu wa Netflix, wakaweka vigezo vyao mezani, na kuhakikishia hakuna hata kimoja ambacho ni kigumu.
Kwa hiyo kwa majibu hayo tutarajie very soon Snake Boy na series nyingine ambazo zinakuja tuzione kwenye platform ya Netflix.
Kama tunavyopost YouTube ndio itakavyokuwa tunapeleka movie Netflix. Sio jambo la Watanzania tena kushtuka au kujivunia muda wote kwa watu wachache, wakati kuna watu wengi sana wanapeleka movie wa nje. Itakuwa ni utaratibu, tutawashangaza watu kwa sababu tumejipanga.
Kwa hiyo Clam Vevo, Clam Gang, Snake Gang to the next level.
Yeah, sure, international level.
Hongereni kwa hilo, pia ni hatua kubwa, kwa sababu kama nilivyokuambia ni wachache sana ambao wanafanya hivyo. Katikati hapa kumeibuka maneno actually aliyasema Clam kwamba anatengeneza fedha nyingi. Wewe ni mmoja kati ya watu ambao umetuambia akaunti inafunguliwa tu ulikuwa naye pale. Wapo ambao waliamini, wapo ambao hawakuamini, wapo ambao waliona ni vichekesho. Wewe sasa ni rafiki, wewe ni familia. Toka akaunti inafunguliwa, taarifa maana yake ni kwamba unaelewa moja mbili tatu zote. Ile 1 billion ambayo alisema anaimake kwa mwaka mmoja, is it true?
Ni kweli tena, yale yalikuwa ni makadirio ya kukurupuka. Hakwenda kuangalia kwa kipindi kile ilikuwa ime update kwa kiwango gani. Alafu hapa tunaongelea miaka mitatu nyuma nadhani. Tukichukua ile 1 billion tukijumlisha miaka hii ambayo mitatu ya sasa hivi, ni pesa nyingi sana. Sidhani kama ni vyema kuzitaja kwa sababu hata 1 billion ilizua mambo mengi sana. Kiasi cha kwamba tukashangaa kwa nini mtu akifanikiwa watu wanakuwa hawaamini. Watanzania tumezoea kuona wote si ni maskini, au tuna utaratibu wa kuamini kwamba matajiri ni wachache. Kile kiwango cha pesa kilizua mambo mengi sana ambayo mengi hayakuwa mazuri. Ila mimi nikuachie swali moja. Kama miaka mitatu nyuma alikuwa na 1 point something, si ndio? Billion. Na kwa kipindi kile alikuwa bado hajaenda viral kama sasa hivi. Je, miaka mitatu ya sasa hivi ana shilingi ngapi? Mimi sitaki kusema.
Sawa, watatujibu wanaotutizama kwenye hilo na eka nukta. Pia katikati kulikuwa na ushindani, anashindanishwa na baadhi ya watu Kicheche na wengine. Wewe unafikiri anawini wapi? Kwa sababu kukompea na wengine, yeye ana hizo numbers na vitu kama hivyo. Amewini wapi kiasi cha kwamba sasa unajua mpaka mtu unashindanishwa na fulani, maanake kuna namna umewini. Ungekuwa hujawini tusingekushindanisha. Ungekuwa huna namba tusingekushindanisha. Ungekuwa tukufahamu tusingekushindanisha. Unafikiri amewini wapi kiasi kwamba sasa mashabiki wanaona mbona kama anampita huyu, mbona kama kapitwa na huyu, mbona kama hivyo?
Hapo kuna kushindanishwa, kuna kushindana, alafu kuna kujishindanisha. Hizo ni term tatu tofauti. Wao wanajishindanisha, sisi hatushindani na mtu. Na hatushindani kwa sababu hata kutukaribia watukaribie. Unajua sifa moja kushindana na mtu, Mwe mmepishana kidogo sana. Wametuzidi nini? Kama kwa mwezi tunapata viewers milioni 60, namba 1, namba 2 ana milioni 2. Nani anashindana? So ushaelewa? Wao wanajishindanisha. Wanatafuta ile peak, at least wafike. Si ndio? Sisi ni wakubwa, sio kidogo. Kwa hiyo wao wanajishindanisha kwanza. Lazima wakubali. Kwa sababu sisi hatushindani nao. Na hatushindani nao kwa sababu hawatuwezi kivyo vyote. Sio namba, sio YouTube, sio Instagram, sio TikTok, sio Facebook. Tunashindana nao vipi watu kama hawa ambao hata production tu sio ya Vevo, tuchukue mtu mwingine wa Clam Gang, si ndio? Au watu wako huenda hata production ya Kipara hawaifikii. Unajua production ni gharama, eh? Hata production ya Mwakatobe hawaifikii. Yangu mimi ndo kabisa hawaifikii. Kwa hiyo wao ndo wanajishindanisha, si hatushindani na mtu bwana. Sisi tunashindana na wazungu huko.
Speaking of kila mtu kuwa na production, pia nimeiona hiyo na mna manage vipi? Kwa sababu sometime hata wasanii wakiwa kwenye record label, wasanii wa muziki ni ngumu wao kuwa na wasanii wao mpaka watoke na vitu kama hivyo. Lakini nyie mnajiita Clam Gang, lakini kila mmoja ana production yake, akihitajika kwenye Snake Boy, akihitajika kwa Clam anafanya, lakini akiwa na jambo lake pia anafanya. Nimekuja hapa pia nimekuta kuna wengine wanaendelea kushoot series zao au movie zao na ni fresh tu. Mna manage vipi hizi vitu?
Clam Vevo anaamini pesa haimtoshi mtu. Nina uhakika sisi tunalipwa vizuri kuliko watu wengine wote. Lakini still anaamini pesa anayokupa haikutoshi. Lazima ujitengenezee heshima kupitia kazi yako. Mshahara wa kazi yako ni mzuri blaza, sikwambie mtu. Hata kama unapewa milioni ngapi, lakini kama utapata pesa kwa kazi uliyoifanya wewe mwenyewe, inakuwa ni tamu sana. Lakini target ya sisi kuwa na production au kuwa na YouTube channel zetu, tuna mpango katika zile charts ambazo huwa wanazitoa, zile top 10 tuwe sisi wenyewe. Tunataka tutoe toe wote pale, madogo wote tuwatoe pale. Wanajitafuta, tumeshawaachia nafasi muda mrefu sana. Kwa hiyo they still wanatakiwa waondoke pale. Unaelewa? Pale nitakuwa tukae wenyewe. Nadhani na Clam Vevo washamtoa pale sasa hivi. Unaelewa? Hayupo tena kwenye masuala ya comedy comedy. Kwa sababu umeona yani hakuna wanachoshindana. Kila chat inayotoka yeye anaongoza. At least basi wajaribu kuchuana na sisi tuone. Ya tunataka ile list ikitoka tunazungumzia Kipara, Mwakatobe, Kakoso, Sengo, Zumba, Chibu, unajua Sara, Kim. Yani ni fujo mtindo mmoja, tunakaa wenyewe, ndio target yetu sisi. Ya, ndio maana muona umekuja huku kila mtu anashuti na maisha mengine yanaendelea. Sisi wote ni wafanyakazi wa Clam Gang, yani hadi Clam Vevo mwenyewe ni mfanyakazi wa kampuni. Wao huwa wana bosi alafu na wafanyakazi. Si unaelewa? Wao huwa wana bosi na wafanyakazi. Sisi wote hadi Clam Vevo ni wafanyakazi wa Clam Gang. Yeah.
Sawa, nimependa hiyo. Nimegundua pia huku kambini na series ya Snake Boy pia imezalisha misemo mtaani. Off mic kuna namna nilipata kufahamu namna ambavyo misemo inazalishwa na watu wanavyoondoka nayo. Kwa mfano msemo wa Mwakatobe anavyosema umbea tu kula imeondoka sana, hata wachekeshaji wengine wanaitumia kwenye kazi zao, kwenye comment unaona watu wanatumia hivyo. Lakini hata mzee Kipara mambo yake anakuambia sio mambo yangu sio michongo yangu nishaachaga. Hebu tupe namna ambavyo mnaizalisha hii misemo na pia mnajisikiaje kuona hadi watu wengine ambao wanafanya sanaa kama nyie wanaitumia?
Sisi ni wabunifu. Sisi ni wabunifu na tunatamani kila mtu afanikiwe. Sisi movie zetu hazina main character mmoja. Ndio maana kuna baadhi ya episode Clam Vevo muoni, lakini ukiangalia still tunakuwa ni top top. Unajua eh? Tunatamani kila mtu afanikiwe. Katika hali ya ubunifu huwa tunazalisha pia baadhi ya misemo, ndio kama hiyo sasa. Sio michongo yangu nishachaga. Umalaya tu kuoga. Unajua zile mtu sio mbwa. Maisha yanatekenya. Yaani kuna misemo fulani huwa tunaizalisha ili mradi tuweze kuwateka watu, tuweze kuteka pia soko. Kwa hiyo tukiona watu wana comment, umepita sehemu mtu unaona anasema msemo wako, tunaona okay, tumefanikisha kitu fulani. Kwa sababu mtu hawezi akakusimulia movie nzima Lakini akisema tu umalaya tu kuoga, tunajua kabisa huyu nani? Ni Mwakatobe. Tunajua sasa huu ni msemo wetu, huyu kaona kazi yetu, ndio maana kuweka ile misemo.
Sawa, kwa kumalizia, nimependa sana namna ambavyo hata sauti ya Mwakatobe unaishi nayo. Hebu nigusie kidogo na niambie pia how kwamba wewe una karakta yako, una sauti yako na namna yako, lakini pia unaweza kumaster karakta kama hiyo ya Mwakatobe.
Mimi ni professional actor, sifanyi lokoloko. Kwa hiyo nina uwezo mkubwa sana wa kubadilika kuanzia kwa uchezaji mpaka sauti. Ndio maana imekuwa rahisi pia kuzimaster sauti za karibia watu wote. Kwa mfano sauti ya Mwakatobe tuseme. Sini gani unaipenda ili iwe rahisi kuna nini kuchukulia?
Mshangazi.
Mshangazi. Mshangazi, wewe ni mshangazi wangu. Achana na yule kimbaumbau mwiko wa pilau. Mimi na wewe, na nitakachokifanya nitahakikisha imaye inakuwa ya kwako.
Wow.
Ya, kwa hiyo hivyo tunaishi hivyo kama familia.
Na niongezee hapo hapo. Kuna watu wanazungumza kwa ambao wanaitazama Snake Boy ni kama huyo Mwakatobe kama ndo anaibeba series. Ni kama kamzidi uwezo na kila kitu Clam Vevo. Nataka ili wewe kwa mtu uliye ndani, ili ukipata nafasi ya kuzungumzia unaliwekaje? Tena kama yeye ndo kila kitu.
Kaibeba series.
Hao watu wanaosema hivyo huwa wanaangalia movie kwa mazoea. Wameshazoea movie huwa wanakuwa na sterling mmoja. Sisi movie zetu hatuna hicho. Tunatamani kama movie na ama kwenda kwa Neema ya Nzoia, usipeleke mbele ukamfuata Clam. Tunatamani ukae uangalie, tuseme ehe, imeenda sasa Himaya Nzoia. Tukihamisha tukipeleka kwa Chili, usipeleke mbele, useme ehe, wameenda kwa Chili. Tukirudisha sasa kwa Clam mwenyewe, inatakiwa pia useme ehe, sasa Clam yupo. Kwa hiyo movie zetu huwa hazitengenezi star mmoja, hatutengenezi main character mmoja. Tunatengeneza characters wengi wengi ambao wanakuwa na power ya kumfanya mtu asipeleke mbele au asitoe. Lakini pia kuna emergency sometime, unajua huko kazini kuna kuumwa na nini. Tukishamtengeneza Clam ndio kila kitu. Akiumwa maana yake tunatarajia tutangaze kwamba Snake Boy imesimama. Kwa sababu tulimtengeneza faje, anaumwa kidogo, hayupo, ana emergency. Lakini kwa sababu hatuko hivyo, na ndio maana tunawapiga magepo, hawashtuki. Kama shabiki anaweza kushtuka, wewe producer ushtuki. Wewe unakuwa kidogo utumii D mbili.
Kwa mbili mbili.
Unagawanya. Umeona? Kwa hiyo yani wanashindwa kuelewa kwamba sisi tunatumia mbinu gani. Mwakatobe ya baby Snake Boy. Au nikuulize swali. Tunaweza tukamtoa Mwakatobe, unahisi Snake Boy haitaenda?
Kila mtu ana mtazamo wake. Mimi naona itaenda, ila wao ndo wameona hivyo sasa.
Basi mimi nachukua majibu yako wewe ambaye uko hapa. Kama wewe umeona itaenda, basi tunaamini itaenda.
Sawa, itaenda, itafanikiwa kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu. Tuko zetu hapa, unajua ni usiku, tunaogopa ntanzi asije akapita kwenye miguu yetu bana. Sawa, Elnio, that's my name, Instagram ELNINO_poison voice. Mwamba kabisa, na hakikisha nakuletea hizi exclusive kutokea hapa kijijini Ndichi huku mzee wangu. Sio wenyewe hata hatujui tuko wapi. Ni mbali kutoka Dar es Salaam mpaka hapa tulipo. Na ni siri yetu tuwaambii, kwa sababu sisi tunatakiwa kuwapa hizi exclusive.
Atuambie kwanza ni kwa nini waliweka kambi huko?
Kwa nini tumekuja mbali, si ndio? Kwa nini huku kwanza? Vijiji ni vingi, kwa nini huku mbali?
Kuanzia.
Sisi tuna utaratibu wa kufanya survey kabla ya kuweka kambi. Kwa hiyo mwaka jana tulikuja kufanya survey huku. Tulitoka nje kabisa ya mkoa. Hakuna mtu yote ambaye amewahi kushutia. Kwa hiyo tulikuja huku, na kama unakumbuka au nikukumbushe, the time tunapata ajali ndio tulikuwa tumetoka kukagua huku hii location kwa ajili ya Snake Boy. Kwa wakati tunarudi ndio tulipata ajali njiani. Lakini after all hatukuweza kucancel. Tulikuja na tukaendelea kushuti. Kijiji kiko vizuri, wanaishi vizuri, tunaishi nao vizuri, wana upendo. Kuna umeme, mazingira mazuri, huduma zote za kijamii zipo.
Japokuwa sisi tunaposhutia kidogo ndio kama tunajitenga kidogo mbali kidogo na kijiji, kwa sababu hatutaki movie yetu inataka asili zaidi, sio maisha ambayo yameendelea endelea. Ndio maana tuliamua kujitenga huku mbali. Mwenyewe umeona kwanza hata usafiri wake kidogo hamna daladala zinazofika huko. Kuja kidogo kipengele. Lakini pia tumekuja huku mbali ili hata maadui zetu wasitufikie kwa urahisi. Tumekuja huku mbali wasitufikie kirahisi. Kwa hiyo nadhani hivyo.
Mimi nikuache, lakini pia hakikisha umesubscribe kwenye YouTube channel yetu BinaTv ili uwe wa kwanza kupata hizi golden infotainment. My man behind the camera anaitwa Mr. Mapromo. Utakuwa umetisha pia ukimfollow kwenye Instagram page yake na ukitufollow kwenye Instagram page zetu kama BinaTv. Wa shukrani mzee wangu.
Shukrani sana na nyinyi.
Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.